Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taarifa za kuahirishwa kwa mchezo wa playoff kati ya Pamba na Kagera Sugar zimepokelewa kwa uchungu na timu hizo, huku wakihoji sababu na kanuni zilizotumika. Pamba na Kagera Sugar walikuwa washuke uwanjani saa 10 jioni ya Juni 2 mwaka 2019, ambapo katika hali isiyo ya kawaida zimetokea taarifa za ghafla za kuahirishwa kwa mchezo huo, huku taratibu zote zikiwa zimekamilika. Meneja wa Kagera Sugar Mohamed Hussein amesema hatua hiyo imewadhoofisha, kwani timu ilikuwa imeshajiandaa kucheza.
Sisi tumezipokea sio kwa uzuri, kwa maana tulikuwa tumejiandaa kucheza hii mechi, na vile vile unajua tuko away, tunaishi kwa kutumia pesa. Kwa maana hiyo unapotuongezea siku za kuishi, maana yake kwamba na gharama imeongezeka. Lakini sisi binafsi kama sisi hatukugoma kucheza, na Azani na Pamba naye hawakugoma kucheza. Sasa labda wametafuta uwiano wa kutafuta usawa na kule kwenye mechi ya Geita, lakini ni mechi ambazo haziingiliani. Kwa hiyo mimi siwezi kuingilia mamlaka, basi tumekubali kwa shingo upande, tutacheza kesho kama walivyosema.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa Pamba Ali Kisaka amesema wao walikuwa tayari kwa mechi hiyo, lakini kitendo walichofanyiwa si cha kiungwana na kwamba kama kuna njama za kuipandisha Kagera Sugar basi wawe wazi.
Alikuja siku ya Mbeya kwanza akasema mechi ionyeshwe. Viongozi wangu akasema mechi haionyeshwi kwa sababu lazima mtizame. Hawa tayari wana matangazo ya ruksa ya kuonyeshwa game, wamepewa pesa na Azam. Sawa, Pamba pesa wamepata wapi? Kuna faida gani? Wangeachia Pamba na Geita mechi isionyeshwe. Wakitoka kwenda kwa Mwadui na Kagera, wacha zionyeshwe. Lakini still Pamba wamechukua juhudi kwamba mechi okay, wacha ionyeshwe. Leo unakuja kutuambia kwamba mechi isionyeshwe. Hapana, hii sio fair.
Mwalimu, pengine kiufundi na waathiri nini kwa kama itaahirishwa mechi hii?
Kiukweli kiufundi inaathiri. Ahirisha mechi ndani ya masaa 78. Lakini unaahirisha mechi hapo uwanja, unamjenga vipi mchezaji ambaye tayari kishajiandaa kuja kucheza na mechi? Kama mtu anataka kwamba kuwabakisha hawa, basi nawabakisha.
Sekunde chache baada ya mechi ya play-off kuahirishwa, uongozi wa klabu ya Pamba umesema kesho timu yao haingii uwanjani. Kaimu mwenyekiti wa klabu hiyo Al-Im Al-Bahai amesema swala la kuahirishwa kwa mchezo wao na Kagera Sugar limefanywa na mtu asiyejulikana, hivyo kesho Pamba ambayo ingecheza haingii uwanjani, badala yake itakuwapo mechi ya wachezaji wa zamani wa timu hiyo.
Hakuna mchezo wa timu yoyote ile zaidi ya Pamba Legends na Veterans.
Kwa maana msipoingia uwanjani sio kama mtawapa wapinzani wenu tatu.
Nani aliyesema kwamba tumeshindwa kuingia uwanjani? Leo kuna timu gani hapa inacheza? Ratiba inaelekezaje? Ratiba inaelekeza mchezo unaochezwa Pamba versus Kagera tarehe 2 Nyamagana. Hakuna vinginevyo. Mechi imekuja kuahirishwa au kusogezwa mbele na mtu ambaye asiyejulikana. Sisi hatujui, hatuna official letter. Kanuni ziko wazi, watu wazisome kanuni vizuri kabisa. Wanatuelekeza kila siku kwamba tusome kanuni. Leo wamesahau vipi kanuni?
Lakini wanasemekana taarifa imetoka bodi ya ligi kwamba mchezo uahirishwe.
Wasome kanuni, taratibu za kuahirisha mchezo inasemaje? Ni masaa 72 kabla ya mchezo kwa wenyewe. Aidha kama kuna dharura ya mvua,
Yote kwa yote,
sasa iweje?
Yote kwa yote, maamuzi ya kama kiongozi wa Pamba ni yapi?
Kesho uwanja una matumizi mengine, uwanja unachezewa mechi ya Pamba Legends na Pamba Veterans, hakuna nyingine. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.